Mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi nchini Luteni Jenerali Samuel Ndomba amewahimiza vijana waliohitimu mafunzo kwa mujibu wa sheria kusimamia uzalendo na umoja kokote watakapokwenda mara baada ya kumaliza mafunzo yao. Kuringe Mongi ameandaa taarifa zaidi.
Luteni Jenerali Ndomba ametoa rai hiyo mkoani Dodoma wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya miezi mitatu kwa vijana wa Operation Kikwete awamu ya tatu katika kambi ya 834 KJ Makutupora.
Sitegemei ninyi kama wazalendo wa taifa hili muwe mnashabikia mgawanyiko miongoni mwa Watanzania kwa misingi ya itikadi za vyama vya siasa, dini, kabila au mahala mtu anapotoka.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kufunga mafunzo hayo, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Luteni Jenerali Hawa Kodi amewaasa pia vijana hao kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya jamii.
Kutokujihusisha na ushabiki unaosababisha jamii ya Watanzania kugawanyika kwa misingi ya udini, ukanda na itikadi za vyama vya siasa na hatimaye kulibomoa taifa kwa kudhoofisha umoja wetu na mshikamano ambao ndio muhimili mkuu wa taifa letu.
Mkuu wa kikosi cha 834 KJ Makutupora Luteni Kanali Safari Fuime amesema vijana hao waliohitimu wapatao 2428 wamepata mafunzo mbalimbali yakiwemo ya kuzalisha mali, ukakamavu, utii na medani ya kivita kwa kutumia silaha ndogo ndogo.
Kutokana na vijana hawa kukusanywa wakitokea sehemu mbalimbali za nchi yetu, wamejifunza kuishi kwa pamoja na kuweka tofauti zao mbali kama vile kikabila, dini, kiuchumi na siasa. Jambo hili ni la msingi sana katika kudumisha utamaduni wa Tanzania kwa kuwa ni watu wenye umoja na upendo.
Kupitia risala yao, vijana hao wameiomba serikali kuweka utaratibu mzuri wa usaili wa vyuo vikuu ili usiingiliane na mafunzo hayo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kuwa sasa hivi kumekuwa na mwingiliano. Mbali ya gwaride, sherehe hizo ziliambatana na maonyesho ya askari wanapopita kwenye vizuizi mbalimbali wakati wa vita, na wahitimu wakapata nafasi ya kuonyesha ustadi wao katika medani za kivita. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.